Uwekezaji wa hali ya juu ambao utatupatia sisi nafasi ya kupata watoto wenye maarifa watakaojenga nchi yetu. Na kwenye mtandao juzi mtu amekuwa akizungumzia kuhusu jinsi wanafunzi wanavyosoma katika vyuo vikuu. Katika chuo kikuu tuna mitihani aina mbili. Kuna mtihani ambao unafanya ukiendelea, kisha baadaye alama zote zinajumlishwa, alafu unapewa alama za jumla baada ya kusoma muhula mzima. Kwa hivyo unapata wanafunzi wengi hawatilii maanani hali hizo, na inawachukua muda mrefu sana kufuzu katika chuo. Kwa hivyo wazazi, tuwe makini na jinsi wanafunzi wetu wanavyosoma, tufuatilie mambo yao. Jambo la pili ni kuhusu utovu wa nidhamu katika shule zetu. Niko kwenye board za shule kadhaa na nimegundua kwamba kuna vitu vinavyoharibu wanafunzi wetu hapa shuleni. Kwanza ni matumizi ya mihadarati na unywaji wa pombe haramu. Wanafunzi wamekuja kukosa nidhamu, wanaanza kuleta fujo katika shule, hali inayoturudisha nyuma katika masomo yetu. Tuwe waangalifu na tuchunguze mambo ambayo watoto wetu wanafanya nyumbani. Wakati huu wa COVID kuna changamoto nyingi sana. Watoto wanapata muda mrefu, walikuwa na muda mrefu wakikaa nyumbani, sasa wamerudi shuleni lakini hawajaingia laini vizuri. Tujaribu kusaidiana na walimu ili tuweze kurudisha nidhamu shuleni, ndipo watoto wetu watakavyofuzu vyema na tutaendeleza eneo letu.